I greet you in the name of Jesus Christ.
Nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We are sorry because our live stream was interrupted by a power outage.
Tunaomba msamaha kwa sababu wa stima zilipotea
It was totally unexpected.
na hatukutarajia.
So we are going to pray
Kwa hivyo tutaomba
and then we read our Bibles.
kisha tutasoma Biblia.
Shall we pray?
Tuombe.
Our Heavenly Father, we thank you in the name of Jesus Christ because of your love and mercy which you have bestowed upon us. Thank you for this day, Father. You have given us another chance to have fellowship around the Word of God, because where the carcass is, there will the eagles gather. We want to thank you, Father. I want to ask you, Father, through the Word of God, because the Word has free course and it's not hindered, minister to every brother and every sister and every viewer. And when all is done, Father, the glory and the honor will be thine. And rebuke the hand of Satan, Father, out of this transmission altogether. And Father, let your peace and comfort be upon every brother, every sister, every viewer out there. We give you the glory and the honor, for we pray in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
We are going to turn to our Bibles in the book of John chapter 14.
Tutafungua Biblia zetu Yohana 14
And then we read from verses 16 to 26.
kisha tutasoma kuanzia 16 mpaka 26.
I'm going to read and then our brother is going to read in Swahili afterwards.
Atasoma pia mimi nitasoma kwa Kiswahili baadaye.
John 14, 16 to 26, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever, even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but you know him, for he dwelleth with you, and shall be in you. I'll not leave you comfortless, I'll come to you. Yet a little while, and the world seeth me no more, but you see me. Because I live, you shall live also. At that day you shall know that I am in my Father, and you in me, and I in you. He that hath my commandments and keepeth them, he it is that loveth me, and he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and will manifest myself to him. Judas said unto him, not Iscariot, Lord, how is it that thou will manifest thyself unto us and not unto the world? Jesus answered and said unto him, If a man love me, he will keep my words, and my Father will love him, and we will come unto him and make our abode with him. He that loveth me not keepeth not my sayings, and the word which you hear is not mine, but the Father's which sent me. These things have I spoken unto you, being yet present with you. But the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you.
Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali nyinyi mnamtambua, maana anakaa kwenyu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha nyinyi yatima, naja kwenyu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali nyinyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda si Iskarioti akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka. Haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenyu.
26.
Lakini huyo msaidizi, huyu Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
May the Lord add blessings to the reading of His word.
Bwana aongeze baraka kwa kusoma kwa neno lake.
So we would like to talk about the evidence of the new birth,
Tungependa kuongea kuhusu thibitisho la kuzaliwa mara ya pili,
which is the same as the baptism of the Holy Ghost.
na ni sawasawa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
The new birth
Kuzaliwa mara ya pili
is the same as the baptism of the Holy Ghost.
ni sawa na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
These are not two different things,
Hizi si mambo mbili ambazo ni tofauti,
like the idea of the Pentecostals,
kama vile Wapentekosto huwa wanaamini,
where they say that you get born again when you come to the altar,
mahali wanasema unazaliwa mara ya pili wakati unakuja kwenye madhabahu
and afterwards you get the Holy Ghost as power for service.
na baadaye unapokea Roho Mtakatifu kama nguvu za kutenda kazi.
Now that is not a truth,
Hiyo sio ukweli,
because the baptism of the Holy Ghost
kwa sababu ubatizo wa Roho Mtakatifu
and the new birth is one and the same.
na kuzaliwa mara ya pili ni jambo moja na ni sawa.
God has sent a prophet in this age,
Mungu ametuma nabii wakati huu
and the seven seals have been revealed
na mihuri saba yote imefunuliwa
according to the promise in Revelation 10:7,
kulingana na ahadi ambayo iko kwenye Zaburi 10:7,
where the Revelation 10:7,
Ufunuo 10:7, mahali Biblia inasema
where the Bible says, in the days of the voice of the seventh angel,
wakati wa sauti ya malaika wa saba
the mystery of God should be finished.
siri za Mungu zitafunuliwa zote.
When he begins to sound his message.
Wakati anaanza kutoa ujumbe wake.
And one of the things which has been made clear
Na moja ya yale mambo ambayo yamewekwa dhahiri kabisa ni kuzaliwa mara ya pili.
is a new birth. And that is why we have the courage to say
Na diposa tuko na ujasiri kusema
the baptism of the Holy Ghost
ya kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu
and the new birth is one and the same.
na kuzaliwa mara ya pili ni jambo moja.
These are not two different events.
Hizi si jambo mbili ambazo zinatokea wakati tofauti.
And the new birth makes you a new creation,
Na kuzaliwa mara ya pili kuna kufanya uumbaji mpya,
and all the things of the past are forgotten.
na yale mambo yote ya kale yanasahaulika.
The new birth is what puts you in the body of Jesus Christ,
Kuzaliwa mara ya pili ndio inakuweka kwenye mwili wa Yesu Kristo,
what is called the mystical body of Christ.
ile ambayo inaitwa mwili wa asili wa Yesu Kristo.
The mystical body of Christ is the same as the bride of Jesus Christ.
Mwili huu wa asili wa Yesu Kristo ni sawasawa na bibi harusi wa Kristo.
And the Lord Jesus started forming this body on the day of Pentecost,
Na Bwana wetu Yesu Kristo alianza kutengeneza mwili huu siku ile ya Pentecost,
when the disciples were baptized with the Holy Spirit.
wakati wanafunzi walibatizwa na Roho Mtakatifu.
And down through the years,
Na kuendelea jinsi ambavyo miaka imekuwa ikipita,
he has been baptizing the elect of every age
amekuwa akibatiza watakatifu wa wale ambao wameteuliwa kila nyakati na Roho Mtakatifu.
with the Holy Ghost. And that baptism, the baptism of the Holy Ghost in every age,
Na ubatizo huo wa Roho Mtakatifu katika kila kizazi
put the believers of every age into the body.
unaweka waaminio wa kila kizazi katika mwili.
And water baptism
Na ubatizo wa maji hauwezi kukuleta ndani ya Kristo.
cannot bring you into Christ. No doubt you know the Bible says,
Na tunajua ya kwamba Biblia inasema
when you repent of your sins,
wakati unatubu dhambi zako,
when you are convicted by the word of God and you repent of your sins,
wakati unashawishika na neno la Mungu na unatubu dhambi zako,
then you are baptized by immersion in the name of Jesus Christ.
kisha unabatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo,
Not in the titles of Father, Son, and Holy Spirit,
si kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu,
but in the name of those titles,
lakini ni kwa jina la hizo title tatu,
which is the name of the Lord Jesus Christ.
na ndio jina ya Bwana wetu Yesu Kristo.
That is to show that you have repented.
Hiyo ni kuonyesha ya kwamba umetubu.
And water baptism brings you to a local assembly
Na ubatizo wa maji unakuleta kwenye kanisa la nyumbani,
where believers recognize you as a brother and a sister,
mahali waaminio wanakutambua kama ndugu na dada,
but you are not in Christ because of water baptism.
lakini hauingishwi kwa Kristo kwa sababu ya kubatizwa kwa maji mengi,
Even though you have to start there
hata kama ni lazima uanzie pale,
as a sign that you have believed upon the grace of God.
kama ishara ya kwamba umeamini wa neno la Mungu.
Water baptism Is an outward sign
Ubatizo wa maji ni ishara ya nje
to show that you have become a believer,
ya kuonyesha umekuwa mwaminio,
that you have accepted the call of God.
ya kwamba umepokea kuitwa kwa Mungu.
But you need the baptism of the Holy Spirit
Lakini unahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu ili uzaliwe mara ya pili.
in order to have the new birth. The baptism of the Holy Spirit is the one which puts you in the body of Jesus Christ.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ndio unakuingisha kwenye mwili wa Yesu Kristo.
And the Holy Spirit is an experience.
Na Roho Mtakatifu ni jambo unapitia ndani yake,
It is not an imagination.
sio kitu unafikiria,
It is a definite experience
lakini ni tukio ambalo linatukia
of the person of Jesus Christ coming into your soul.
ya mtu Roho Mtakatifu Yesu Kristo kuja ndani ya nafsi yako.
The person of Jesus Christ.
Mtu Yesu Kristo.
It is not just a sensation.
Si kujisikia tu, si miasho tu,
It is the very person of Christ coming to live in your soul,
lakini ni ule mtu Yesu Kristo akija kuishi kwenye nafsi yako,
a portion of the pillar of fire,
sehemu ya ule mwali wa moto,
just like what happened on the day of Pentecost.
kama jinsi ilivyofanyika ile siku ya Pentecost.
It is a supernatural event.
Ni jambo ambalo ni la kiungu,
It is an act which is performed by the hand of God.
ni kitu ambacho kinafanywa na mkono wa Mungu.
So it is not just an imagination.
Kwa hivyo si jambo unawasia tu
Neither is it just a sensation.
na si miwasho tu,
It is Christ coming into you.
lakini ni Kristo akija ndani yako.
And you know that a human being has three parts.
Na unajua binadamu wako na sehemu tatu.
There is a body which is the outer part which we see,
Kuna mwili ambayo ni sehemu ya juu ambayo tunaona na macho,
corresponding to the outer part in the tabernacle.
na hii ni ile
This corresponds
na hii inaambatana
with the outer part in the tabernacle of Moses,
na ile sehemu ya nje ya hekalu ya Musa,
where they had the brazen altar
mahali walikuwa na madhabahu ya shaba
and the laver or the basin.
na walikuwa na basin.
That is the same as the flesh,
Hiyo ni sawasawa na mwili,
because Moses was making a tabernacle for God to dwell in.
kwa sababu Musa alikuwa anatengeneza hekalu ya Mungu kuishi.
But in the New Testament,
Lakini katika Agano Jipya Biblia inasema sisi
the Bible says, we are the habitation of God by the Spirit.
ndio makao ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu.
So the second place in the tabernacle of Moses
Kwa hivyo sehemu hiyo ya pili ya ile hekalu ya Musa ilikuwa inaitwa mahali patakatifu.
was called the holy place. That is where we had the menorah,
Na hapo ndipo palikuwa na ule mti wa kuweka mataa,
and then the table of shewbread,
na palikuwa na meza hapo ya mkate,
and the golden altar of incense.
na palikuwa na madhabahu ya kidhahabu ya kutoa ufumba.
But still God was not in that part.
Lakini Mungu pia hakuwa katika sehemu hiyo.
Now that is the second part of a man or a woman,
Hiyo ndiyo sehemu ya pili ya mwanaume ama mwanamke,
and that is the human spirit which has five senses.
na hiyo ni roho ya binadamu ambayo iko na njia tano.
But when you went past that place in the tabernacle of Moses,
Lakini ukipita mahali hapo katika ile hekalu ya Musa,
you come into the holiest place,
ulikuwa unaingia mahali ambapo ni patakatifu zaidi,
where the presence of God was,
mahali uwepo wa Mungu ulikuwa,
where the Ark of the Covenant, which is the Word, was,
mahali neno lilikuwa,
where the golden pot of manna was,
na mahali palikuwa na ile nyungu ya dhahabu ya mana, mahali ambapo ilikuwa inawekwa,
ya manna, where it was, where you had the two cherubims
mahali palikuwa na cherubim wawili, makerubu wawili ambao wameshikanisha mabawa yao
interlocking their wings on the Ark of the Covenant,
katika hiyo
Sanduku la Agano.
sanduku la agano.
And the Shekinah glory,
Na utukufu wa Shekina
which was the presence of God,
ambayo ilikuwa ni utukufu wa Mungu ama uwepo wa Mungu,
dwelt in between the cherubims above the Ark of the Covenant.
ilikuwa inaishi hapo katika juu ya hizo makerubi.
And that is the same as your soul.
Na hiyo ni sawasawa na nafsi yako.
When you get the true baptism of the Holy Spirit,
Wakati unapokea ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu,
the true baptism of the Holy Spirit comes into your soul.
ubatizo wa kweli wa Roho Mtakatifu unakuja kwenye nafsi yako,
Not in your flesh and your human spirit,
si kwenye mwili wako ama kwa roho yako, lakini ubatizo wa kweli unaingia kwenye nafsi yako,
but in your soul. And the soul is the innermost part of your being.
na nafsi yako ndiyo sehemu ya ndani kabisa yako,
And that is what we call the gene or the attribute of God.
na hiyo ndiyo tunaita mbegu ya Mungu.
Your soul
Nafsi yako
is what we call the son and the daughter of God.
ndio tunaita mwana ama binti wa Mungu,
But you are housed in human flesh.
lakini imewekwa katika nyumba ya binadamu, na uko na roho ya binadamu,
And you have a human spirit, which is a link between the soul and the body.
na ndio inakushikanisha, ndio inashikanisha mwili na nafsi yako.
The true baptism of the Holy Ghost
Ubatizo wa ukweli wa Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe, sehemu ya ule mwali wa moto.
is Christ himself, a portion of the pillar of fire, coming past the flesh
Ukija unapita mwili wako
and past the human spirit into your soul.
na unapita roho yako inaingia kwenye nafsi yako.
But even though the Holy Spirit lives in the soul,
Na hata kama Roho Mtakatifu anaishi kwenye nafsi,
he makes your human spirit and your flesh subject to that life.
anafanya roho yako na mwili wako zitii haya maisha,
That life. Ule uzima.
zitii uzima huo.
That is why the Bible says in Romans,
Ndiposa Biblia inasema kwenye Warumi,
as many as are led by the Spirit, they are the sons of God.
wale wote wanaongozwa na Roho Mtakatifu ndio wana wa Mungu.
They are not led by carnal desires.
Hawaongozwi na tamaa zao za mwili, hawaongozwi na mwili,
They are not led by the flesh. They are not led by the intellectual mind.
hawaongozwi na mafikira zao,
They are led by the Spirit of God.
lakini wanaongozwa na Roho wa Mungu.
Christ has come to take his throne in their hearts.
Kristo amekuja, amechukua mamlaka ndani ya nafsi zao,
And it is only the people who are born again who are going in the rapture.
na ni wale watu tu wamezaliwa mara ya pili ndio watakaonyakuliwa.
It is only the people who are born again who will be in the rapture.
Wale tu wamezaliwa mara ya pili ndio watanyakuliwa.
Nobody else is going to be in the rapture
Hakuna mtu mwingine atakuwa kwenye unyakuzi
apart from those people who are born again.
isipokuwa wale watu ambao wamezaliwa mara ya pili.
And by one Spirit we get into that body.
Na kwa roho mmoja tunaingishwa kwenye huo mwili,
And that is the body
na huo ni mwili
which Jesus Christ is going to rapture very soon.
ambao Yesu Kristo atanyakua moja ya siku hizi.
Those who are alive are going to have a body change.
Wale ambao wako hai watabadilishwa miili, na wale ambao wamelala
And those who departed will come and take up their glorified bodies.
watakuja wachukue miili yao ya utukufu.
Another thing is that you cannot be born again
Na jambo lingine ni ya kwamba uweze kuzaliwa mara ya pili
outside of the Word of God for your age.
nje ya neno la Mungu la siku yako.
The messages of Luther
Ujumbe za Luther
and Wesley and the Pentecostals
na Wesley na Pentekosto
cannot produce the new birth today.
haziwezi kuleta Roho Mtakatifu siku hii ya leo.
When those messengers preached the Word of God in their days,
Wakati wale wajumbe walihubiri neno la Mungu siku zao,
and they called the elect of those days,
na wakaita wale ambao waliteuliwa siku hizo,
and the elect of those days believed the word,
na wale waliteuliwa siku hizo wakaamini neno la Mungu,
they were baptized into their respective parts in the body of Christ.
walibatizwa katika sehemu ambazo walistahili katika mwili huo wa Yesu Kristo.
And those parts are made up now.
Na sehemu hizo sasa zimetengenezwa tayari.
You cannot enter the body of Jesus Christ
Hauwezi kuingia kwa mwili wa Yesu Kristo kupitia ujumbe ambao umepita.
through the message of a past age. Even the message of the Pentecostals,
Hata ujumbe wa Kipentekosto ambao ulianza pale Azusa Street,
which started in Azusa Street, when the Spirit of God came down
wakati Roho Mtakatifu wa Mungu alishuka
to restore the gifts of the Spirit,
ili arejeshe karama za Roho Mtakatifu, ujumbe huo siku hii ya leo hauwezi kuleta kwa kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu ujumbe huo umepitwa na mambo.
that message today cannot bring the new birth. It has already been overtaken by events. You see, now we are not in the age of the shark.
Saizi hatuko wakati ule wa kapi,
And the Pentecostal age was a shark,
na wakati huo wa Pentekoste ulikuwa ni wakapi.
assuming the shape of the grain,
Ilikuwa inafanana na mbegu,
but it was not the grain itself.
lakini yenyewe haikuwa mbegu.
The grain was the apostolic.
Mbegu ilikuwa ni ile ya kimitume.
And after the Pentecostal church in the last days,
Na baada ya kanisa hili la Pentekoste siku hizi za mwisho, tunakuja kwa mbegu mara nyingine, kanisa lingine la kimitume.
we come to the grain again, another apostolic church. And that is why God sent the prophet of Malachi 4
Na diposa Mungu akatuma nabii wa Malaki 4 ili aweze kurejesha neno.
in order to restore the word. And when the word is restored,
Na wakati neno linarejeshwa,
the power of the Holy Spirit comes down to quicken that word
nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka kuweka hai neno hilo
to produce another apostolic church
ili liweze kuleta kanisa lingine la kimitume wakati huu wa mwisho,
in the time of the Omega, just as the apostles were in the time of the Alpha.
kama vile Mitume walikuwa wakati huo wa kwanza.
So the only way somebody can get the new birth
Kwa hivyo njia ile tu pekee ambayo mtu anaweza kupokea kuzaliwa kupya
is through the message
ni kupitia ujumbe
that God says in every age.
ambao Mungu anawachilia katika kila kizazi.
You cannot have the new birth another way.
Hauwezi kuwa na kuzaliwa kwa mara ya pili kwa njia nyingine.
By the grace of God, today we have all the seven seals.
Kwa neema za Mungu leo tuko na zile mihuri saba.
The seven seals have been opened.
Mihuri yote saba imefunuliwa.
The revelation of the word has come forth.
Ufunuo wa neno umekuja.
The Bible says in Revelation 10:7,
Biblia inasema katika Ufunuo 10:7
in the days of the voice of the seventh angel,
ya kwamba katika siku za malaika wa saba,
when he shall begin to sound his message,
wakati ataanza kutoa ujumbe wake, siri za Mungu zitakamilishwa.
the mystery of God will be finished. The mystery of God which was lying under the seven sealed book,
Siri za Mungu ambazo zilikuwa zimefungwa kwenye kitabu kilichofungwa na mihuri saba,
that mystery would be finished.
siri hiyo itaisha.
That person who is called the seventh angel there
Mtu huyu ambaye anaitwa malaika wa saba hapo
is not a heavenly being.
si kiumbe cha kibinguni, lakini ni mjumbe wa kanisa la saba,
Is a seventh church messenger, because in the seven church ages we have seven stars,
kwa sababu katika nyakati saba za kanisa tuko na nyota saba,
beginning with St. Paul, who was the first star.
tukianzia na mtume Paulo ambaye alikuwa ni nyota ya kwanza,
And they went all the way to the seventh star.
na wakaenda hivyo mpaka ile nyota ya saba.
And the seventh star happens to be a prophet.
Na nyota ya saba hapa ilikuwa awe nabii,
And this is the prophet of Malachi 4.
na huyu ndiye nabii huo wa Malaki 4.
So the prophet of Malachi 4:5,
Kwa hivyo nabii wa Malaki 4:5, Elija wa nyakati hizi za mwisho, ni mtu huo huo pia
the end time Elijah, is the same person as the seventh angel in Revelation 10:7.
ule malaika wa saba katika Ufunuo 10:7.
And through that man,
Na kupitia mtu huyu
the Lord Jesus Christ brought forth the revelation of the seven seals.
Bwana wetu Yesu Kristo akaleta ufunuo wa mihuri saba.
And here we are understanding the mysteries of God.
Na sasa tuko hapa tunaelewa hizo siri za Mungu.
That is why we are able to bring out clearly the mystery of the new birth.
Na diposa tunaweza kuleta kwa njia halisi kabisa hii siri ya kuzaliwa mara ya pili.
And the Bible says, when you receive a prophet in his name,
Na Biblia inasema ukipokea nabii kwa jina lake
you are going to receive a prophet's reward.
utapokea karama hiyo ya nabii.
So now we have established
Kwa hivyo sasa tumeonyesha
that the new birth and the baptism of the Holy Ghost is one and the same.
ya kwamba kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kitu moja.
Now we want to see the evidence of the new birth.
Sasa tunataka kuona thibitisho ya kuzaliwa mara ya pili.
But before we go to the evidence of the new birth,
Na kabla tuende kwa thibitisho la kuzaliwa mara ya pili,
there are some things I would like to show you which people call the evidence,
kuna mambo ningependa kuonyesha ambayo watu wanasema ni thibitisho,
but they are fake things. It is something false.
lakini haya mambo si ya ukweli, ni ya uongo.
And many people are confused.
Na watu wengi wanachanganyikiwa, hata watu ambao wako kwenye ujumbe.
Even people in the message. There are many times they hold on to things which are not the word,
Kuna watu wanashikilia mambo ambayo si neno
onto false ideas,
ama mambo ambayo si ya ukweli,
and proclaim those things to be the evidence of being indwelt by the Spirit.
na wanasema haya mambo ni thibitisho ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
One of the things that people hold on to
Na moja zile mambo ambazo watu wanashikilia
are the gifts of the Spirit.
ni zile karama za Roho Mtakatifu: kuongea kwa ndimi, kwa kutoa unabii,
Speaking in tongues, prophesying, praying for the sick and they get healed.
kuombea wagonjwa na wanaponywa.
You cannot say those things are the evidence of the Holy Spirit.
Hauwezi kusema haya mambo ni thibitisho ya kwamba uko na Roho Mtakatifu,
Because when the anointing of the Spirit falls upon a people,
kwa sababu wakati upako wa Roho Mtakatifu unaangukia watu,
they are unable to do some of those things.
wanawezeshwa kufanya baadhi ya mambo hayo,
And that does not mean that those people are converted.
na hiyo haimaanishi wale watu wamekombolewa.
You see, when the Holy Ghost is coming down,
Wakati Roho Mtakatifu anashuka,
it is just like rain falling upon the vegetation.
ni kama vile mvua huwa inanyeshea mimea.
The Bible says in Matthew 5:45,
Biblia inasema Mathayo 5:45
rain falls on the just and the unjust.
ya kwamba mvua inanyeshea wale ambao ni wenye haki na wasio haki.
So the anointing can come upon a group of people
Kwa Kwa hivyo upako unaweza kujia kikundi cha watu
and they have some manifestations of the Spirit
na wawe na madhihirisho ya Roho Mtakatifu, lakini bado wawe hawajakombolewa.
and yet they are not converted. It is a mystery, but it is in the Word of God.
Hiyo ni siri, lakini iko kwenye neno la Mungu.
People can just get the gift
Watu wanaweza kupokea karama na hawana mwenye karama hizo.
and they don't have the giver. We are going to read the Bible in Matthew 7:21.
Tutasoma Biblia katika Mathayo 7:21,
Matthew chapter 7, verse 21 to verse 23. Matthew chapter 7,
Mathayo
verses 21 to 23.
7:21 mpaka 23.
I want you to see that people can perform genuine acts of the Holy Spirit
Nataka uone watu wanaweza kufanya mambo ambayo ni ya ukweli, ni ya Roho Mtakatifu, lakini wako nje ya mapenzi ya Mungu
and they are outside the will of God. And they are not going to get eternal life
na hawawezi kupokea uzima wa milele
just because they are manifesting gifts.
kwa sababu wamedhihirisha karama za Roho Mtakatifu.
And that is one of the greatest deceptions in this age.
Na hiyo ndio moja ile udanganyifu mkubwa ambao uko wakati huu.
People who think they have the person of the Holy Ghost
Watu ambao wanafikiria wako na mtu Roho Mtakatifu
just because they can manifest certain gifts here and there.
kwa sababu wanaweza kudhihirisha karama kadhaa za Roho Mtakatifu.
Now we are going to read Matthew 7:21 to 23.
Mathayo 7:21 hadi 23.
Listen carefully.
Usikize kwa makini.
Not everyone that saith unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will, and the will here is a word, the will of my Father which is in heaven. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in thy name? And in thy name have cast out devils, and in thy name done many wonderful works. And then I will profess unto them, I never knew you, depart from me, you that work iniquity.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye juu. Na mapenzi hapo ni neno la Mungu. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua nyinyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, wasikiao na watendao.
Can you see that?
Unaona hiyo?
These are people who are going to be protesting on the last day.
Hawa ni watu watakuwa wanang'eng'ana siku za mwisho, siku ya mwisho,
Because the Spirit of God used them to perform certain things.
kwa sababu Roho wa Mungu aliwatumia kufanya mambo fulani,
But at the judgment bar,
lakini wakati wa hukumu
they are going to discover that they are not candidates for eternal life.
watagundua ya kwamba hao hawana uzima wa milele,
Because even though they did those things,
kwa sababu hata kama walitenda haya mambo, walikuwa nje ya neno la Mungu.
they were outside the word of God. They were not operating in the perfect will of God.
Hawakuwa wanafanya kazi katika mapenzi makamilifu ya Mungu,
They were operating in the permissive will of God.
walikuwa wanafanya kazi katika mapenzi ya kuruhusiwa.
Kuruhusiwa. Permissive will
Mapenzi hiyo ya kuruhusiwa
is when somebody does not want to follow the original word of God,
ni wakati mtu hataki kufuata neno la Mungu la asili,
but still wants to say they are serving God.
lakini bado anataka kuonekana anamtumikia Mungu.
God allows them to go their way
Mungu anawakubalia wafanye vile wanataka,
and even brings down the anointing,
na hata Mungu analeta upako chini,
but God does not change his word because of any man.
lakini Mungu habadilishi neno lake kwa sababu ya mtu yoyote.
Just like we have women preachers today.
Ni kama vile siku hii ya leo tuna wanawake ambao ni wahubiri,
Some of them have been used to perform miracles.
wengine wametumika kufanya miujiza,
And yet there is no provision for a woman minister in the Bible.
na kuna mahali ambapo kwa Biblia mwanamke anaruhusiwa kuhubiri.
We have people who say they are pastors and they have married several wives.
Tuna watu ambao wanasema ni wachungaji na wameoa wake kadhaa.
You see, that is permissive will. It is not the perfect will of God.
Hayo ni mapenzi tu ya Kuruhusiwa, lakini si mapenzi makamilifu ya Mungu.
So manifesting the gifts of the Spirit
Kwa hivyo kuonyesha, kudhihirisha karama za Roho Mtakatifu
does not mean that that particular individual
haimaanishi mtu
who has been used to manifest those gifts is Spirit-filled himself.
huyo ambaye anatumiwa kudhihirisha hizo karama ya kwamba si ati ni kusema ako na Roho Mtakatifu.
And we have many people who manifest the gifts of the Spirit and they deny the word.
Na tuna watu wengi ambao wanadhihirisha hizo karama za Roho Mtakatifu lakini wanakana neno.
We have people who manifest the gifts of the Spirit.
Tuna watu wanadhihirisha hizo karama za Roho Mtakatifu,
The majority in the denominational world.
na hao ndio wengi katika dunia hii ya madhehebu, na wanaamini katika miungu mitatu,
And they believe in three gods. And they deny baptism in the name of Jesus Christ.
na wanakataa ubatizo kwa jina la Yesu Kristo.
They have women preachers,
Wako na wanawake wahubiri,
and the women cut their hair.
na wanawake hao wanakata nywele zao.
You cannot say that that is being indwelt by the Spirit of God.
Hauwezi kusema hiyo ni Roho Mtakatifu kuishi ndani yao.
The Spirit of God is a spirit of truth.
Roho wa Mungu ni roho wa ukweli, na ukweli ni neno.
And truth is a word. And there's no way somebody can be spirit-filled and deny the word of God.
Na hakuna vile mtu anaweza kujazwa na kuwa amejazwa na Roho Mtakatifu na akane neno la Mungu.
Then we have another idea which is put forth by people,
Kisha tuna wazo lingine ambalo watu huwa wanaleta,
which they say you have to show the fruit of the Spirit.
wanasema ya kwamba lazima uonyeshe tunda la Roho.
You have to be a peaceful man
Lazima ukuwe mtu mtulivu, mtu ambaye ni anapenda watu, mkarimu, na hauwezi kuenenda kwa njia hiyo,
and kind and compassionate. And you cannot go by that, because that one can be impersonated.
kwa sababu jambo hilo linaweza kuigwa.
We have a denomination which is called Christian Science,
Kuna dini ambayo inaitwa science ya Ukristiano
which was founded by a woman called Mary Baker,
ambayo ilianzishwa na mwanamke alikuwa anaitwa Mary Baker,
and they don't believe that Jesus was God.
na hawaamini ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu,
They only say he was a teacher and a good philosopher.
lakini wanasema tu ni mwalimu na ni mtu ambaye alikuwa na hekima nyingi,
And yet they seem to have more fruit of the Spirit than other people.
na wanaonekana wakiwa na tunda la Roho Mtakatifu kuliko watu wengi, na wanakana ya kwamba Yesu ni Mungu.
And they deny that Jesus is God. So that is a cult.
Kwa hivyo hilo ni dini ambayo
Potoka.
imepotoka, lakini wanaonekana wakiwa wanyenyekevu sana.
But they seem very humble. So what people call the fruit of the Spirit,
Kwa hivyo kile watu wanaita tunda la Roho Mtakatifu hauwezi kuenenda kwa njia hiyo, kwa sababu mpaka nabii anasema
you cannot go by that. Because even the prophet says, talking about the seven virtues in the book of Peter, chapter, the second book of Peter, chapter 1,
akiongea juu ya
the seven virtues, sifa saba, in the pyramid,
zile sifa saba katika ile piramidi
in 2 Peter chapter 1,
katika Petro wa pili 1,
the prophet says there are some people who have those virtues naturally.
nabii anasema kuna watu wako na sifa hizo tu kikawaida, kibinadamu, na hata wengine wao si wa Kristo na wako na hizo sifa,
They are not Christians. Some are not even Christians. And they have those virtues. But those are not virtues given by God.
lakini hizo sio sifa ambazo zimepeanwa na Mungu
And they are not accepted in the sight of God.
na haziwezi kukubalika mbele ya Mungu,
Because those natural virtues don't mean that you have divine nature.
kwa sababu sifa hizo za kawaida hazionyeshi ya kwamba uko na uungu ndani yako.
You have to be given those virtues by God Himself
Ni lazima upewe hizo sifa na Mungu mwenyewe
through quickening by the Holy Spirit.
kupitia kwa kuwekwa uhai na Roho Mtakatifu.
So there are people who talk about the fruit of the Spirit.
Kwa hivyo kuna watu huwa wanaongea kuhusu tunda la Roho Mtakatifu.
Sometimes they think morality is evidence of being indwelt by the Holy Spirit.
Wengine wanafikiria kuwa mtu ambaye si muofu ya kwamba ni kuonyesha ya kwamba uko na Roho Mtakatifu.
And some of the most morally upright people are not even Christians.
Na wale watu wengi, baadhi ya watu ambao si waofu, si wa Kristo, wanaonekana kuwa na tabia nzuri, si wa Kristo,
Baadhi ya watu wanaonekana kuwa na tabia nzuri sana are not even Christians, so you cannot go by that.
hata si wa Kristo. Kwa hivyo huwezi kuenenda kwa njia hiyo.
Then we also have people in the message
Pia kuna watu kwenye ujumbe
who believe that when you acknowledge the word of God for this age,
ambao wanaamini ukiamini neno la Mungu la siku hii ya leo ya kwamba uko na Roho Mtakatifu,
that you have the Holy Ghost. Because many times people take the statements of the prophet
kwa sababu mara nyingi watu wanachukua nukuu za nabii
and give those statements private interpretation.
na wanachukua nukuu hizo wanaweka tafsiri zao binafsi.
For example, the prophet says,
Kwa mfano nabii amesema
When you have the Holy Ghost, you say amen to every word.
Ya kwamba ukiwa na Roho Mtakatifu unasema amina kwa kila neno la Mungu.
And that is true.
Na hiyo ni ukweli.
But you see now, saying amen in church when the preaching is going on does not mean you have the Holy Ghost.
Lakini kusema amina kanisani wakati neno inaendelea si kusema uko na Roho Mtakatifu.
Saying amen to every heart
Kusema amina kwa kila neno
means that you have the Spirit of God
ni kumaanisha ya kwamba uko na Roho wa Mungu
and that word has been made alive in you.
na hilo neno la Mungu limefanywa hai ndani yako.
And you can never have a new birth
Na hauwezi kuwa na kuzaliwa mara ya pili
without a supernatural experience.
bila kuwa na tukio la kibinguni.
So when you say that you acknowledge the word
Kwa hivyo ukisema ya kwamba unatambua neno la Mungu
and you believe God's prophet for this age
na unaamini nabii wa Mungu wa kizazi hiki na ule ujumbe ambao walileta,
and the message he brought, and now you say because you believe the message, that is the evidence you have the Holy Ghost,
na sasa unasema kwa sababu unaamini huo ujumbe ni thibitisho ya kwamba uko na Roho Mtakatifu,
that is not the Holy Ghost.
huo sio Roho Mtakatifu.
Because even the devil believes and trembles.
Kwa sababu mpaka shetani anaamini Mungu na anatetemeka.
We have to accept that,
Lazima ukubali ya kwamba, tukubali ya kwamba, lazima tukubali ya kwamba
tukubali. We have to accept that the new birth
kuzaliwa mara ya pili
is a supernatural act which comes down from God.
ni jambo la kiungu ambalo linatoka juu kwa Mungu,
Just like happened on the day of Pentecost.
kama jinsi ambavyo ilitokea siku ile ya Pentecost.
You cannot sideline that and come with anything else.
Hauwezi kuweka jambo hilo kando na ukuje na jambo lingine lolote, kwa sababu ni mtu Roho Mtakatifu, Yesu Kristo akija ndani yako.
It is the person of Christ coming in. So those are some of the false evidences
Haya ndio baadhi ya mambo ambayo ni ya uongo,
that people in the Christian world,
mambo ambayo watu katika ulimwengu wa Ukristo
and even in the framework of the message,
na hata kwa waaminio wa ujumbe, wengine waaminio wa ujumbe
some of the people in the message advance those ideas to show that that is the evidence of the Holy Spirit.
wanaonyesha mambo hayo kusema ati ni thibitisho ya kwamba uko na Roho Mtakatifu.
But you want to look at the true evidence of the Holy Spirit.
Lakini tunataka tuangalie thibitisho la ukweli ya kwamba uko na Roho Mtakatifu.
And we are very glad because God has revealed His word in this age.
Na tunafurahia Mungu sana kwa sababu amefunua neno lake wakati huu.
You don't have to hold on to anything fake,
Hatuwezi kushikilia jambo ambalo si ukweli,
because a genuine article has been revealed.
kwa sababu lile jambo ambalo ni la ukweli na ni dhahiri limefunuliwa.
After the seven seals are opened, we have the genuine article.
Baada ya mihuri saba kufunuliwa, tuko na jambo ambalo ni dhahiri.
And I have about two quotations before we leave.
Na niko na nukuu kama mbili kabla niende.
Before I go, I have about two quotations and one scripture,
Niko na nukuu mbili na andiko moja
which we are going to read to see what is the evidence of being indwelt by the Holy Spirit.
ambayo tutasoma ili tuweze kuonyesha thibitisho ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
Don't forget fact number one,
Na usisahau jambo la kwanza
that the Holy Ghost is a supernatural experience.
ya kwamba Roho Mtakatifu ni tukio la kibinguni
It comes because you have believed God's word for your age.
na inakuja kwa sababu umeamini neno la Mungu la siku yako.
When you believe with all your heart,
Wakati unaamini neno hili na moyo wako wote, Roho Mtakatifu anashuka,
the Spirit of God comes down and gives you a fiery experience,
anakupatia tukio la moto,
and then you get the new birth.
na kutoka hapo unazaliwa mara ya pili, na nafsi yako inawekwa hai,
And your soul is quickened. And the nature of the world is destroyed.
na asili ile ya dunia inaharibiwa kabisa.
So that is number one.
Hilo ni jambo la kwanza.
It is an experience which comes because you believe the truth in your day.
Ni tukio ambalo linakuja kwa sababu unaamini ukweli wa siku yako.
Number two, you want to see what is the evidence that you have the Spirit.
Namba ya pili ni thibitisho ya kwamba uko na Roho Mtakatifu.
We are going to read from a message
Tutasoma kutoka ujumbe
called Desperation.
ambayo unaitwa ufufio,
Desperation.
unaitwa kukata tamaa, kufika mwisho,
Kukata tamaa. Kufika mwisho. Desperation, which the prophet preached in 1963
ambao nabii alihubiri mwaka wa 63
after he had spoken about the token in the morning.
baada ya kuongea kuhusu ishara asubuhi,
Paragraph 18.
aya ya 18.
This is what he says
Hivi ndivyo alisema
about the evidence of the Holy Ghost.
kuhusu thibitisho ya Roho Mtakatifu.
Because in talking about the evidence of the Holy Ghost,
Kwa sababu kwa kuongea kuhusu thibitisho ya Roho Mtakatifu, nataka niongee juu ya mambo matatu, na hili ndilo jambo la kwanza.
I want to address three things. And this is the first thing.
Now, there's no certain evidence.
Hakuna thibitisho fulani.
Fulani. You say, Brother Branham, I feel it in your minds.
Unasema ndugu Branham,
I feel it in your minds.
ninaisikia katika akili nia zenyu.
Nia zenu. In other words, the prophet is saying here,
Na njia nyingine nabii anasema hapa,
he can feel the people want to ask him a certain question about the evidence of the Holy Ghost.
anasikia watu wanataka kumuuliza swali fulani kuhusu thibitisho ya Roho Mtakatifu.
How will I know?
Nitajuaje?
Look what you are
Tazama vile ulivyokuwa
and what you are, what are you?
na vile ulivyo sasa.
After you get the experience, look at what you are before you had it
Baada ya kupokea Roho Mtakatifu, tazama vile ulikuwa kabla upokee
and what you become after you get it.
na vile umekuwa baada ya kupokea Roho Mtakatifu.
What was you before this token was applied?
Mbele ya kupokea Roho Mtakatifu ulikuwa namna gani?
What are you after it is applied?
Na baada ya kupokea Roho Mtakatifu uko namna gani?
What was your desires before and what is your desires after?
Mapenzi yako kabla ya kupokea Roho Mtakatifu yalikuwa gani na baada ya kupokea Roho Mtakatifu?
Hamu zako.
Hamu zako.
Then you know whether the token is applied or not.
Hapo utajua kama uko na ishara ama hauna.
And these other things just go automatically with that.
Na haya ni mambo ambayo yanaandamana tu pamoja.
It isn't like talking about it and say tongues is the evidence.
Si kuongea kama kusema ya kwamba ndimi ndiyo ishara.
Now, I'll buy a pair of shoes.
Nitanunua viatu
The tongue isn't the shoe.
na ndimi si kiatu.
You see, your shoe has a tongue somewhere.
Unajua kiatu chako huwa kina ndimi mahali
The place which is below the shoelace is the tongue of the shoe.
ambapo pako chini ya ile kamba ya kufunga kiatu.
And when you go to buy the shoe, you are not looking for the tongue of the shoe.
Na wakati unaenda kununua kiatu hauangalii hiyo ndimi ya kiatu, ulimi wa kiatu.
Ulimi. You are going to buy the pair of shoes,
Unaenda kununua viatu,
but the tongue of the shoe comes with it.
lakini ulimi huo wa kiatu unakuja pamoja na kiatu.
Okay? It just comes with the shoe.
Inakuja tu na viatu.
Now the same thing is a token.
Hilo ni sawasawa na ile ishara.
The token is Christ.
Ishara ni Kristo.
But speaking in tongues
Lakini kuongea kwa ndimi na kuwafukuza mapepo
and casting out devils and doing those things and preaching
na kufanya haya mambo yote na kuhubiri na mambo haya yote ya kiroho
and whatever, it is the evidence it is there, but it is not it.
ni ishara ya kwamba iko hapo, lakini sio hiyo.
You see, when you have those gifts,
Wakati uko na hizo karama
they proceed from the Holy Spirit.
zinaendelea kutokana na Roho Mtakatifu,
But those gifts by themselves
lakini karama hizo zikiwa peke yake
are not the person of the Holy Spirit.
sio hizo ambazo ni mtu Roho Mtakatifu,
All right? Okay, he says this. It is a gift of it.
ni karama yake.
You say, I want you, Brother Branham.
Ninataka ndugu wetu Branham, ninakutaka wewe
Ninakutaka wewe. And I give you a gift.
na ninakupatia karama.
Well, that is not me, that is my gift.
Hiyo karama sio mimi, lakini ni karama yangu.
The prophet says, if you wanted to have him as a man,
Nabii anasema ukimtaka yeye kama mtu
and instead he gave you a gift,
na badala yake akupatie zawadi,
that gift would not be Brother Branham,
zawadi hiyo haiwezi kuwa ndugu wetu Branham.
kipawa kicho.
Kipawa hicho hakiwezi kuwa ndugu Branham,
That would be a gift from him,
lakini hicho ni kipawa kutoka kwake, lakini sio yeye.
but not his person. Well, that's not me, that's my gift.
Huyo sio mimi, lakini ni karama yangu.
Tongues is a gift of the Holy Ghost,
Ndimi ni karama ya Roho Mtakatifu, lakini si Roho Mtakatifu.
not the Holy Ghost. And the devil can impersonate any of these things.
Na shetani anaweza kuiga haya mambo, hizi karama, lakini hawezi kuwa Roho Mtakatifu.
Hizi karama. But he cannot be the Holy Ghost. He can impersonate these gifts, but he can't be the Holy Ghost.
Anaweza kuiga hizi karama, lakini hawezi kuwa Roho Mtakatifu.
Satan can impersonate the gifts of the Holy Spirit, but he cannot be the Holy Ghost.
Shetani anaweza kuiga karama za Roho Mtakatifu, lakini shetani hawezi kuwa Roho Mtakatifu.
So because I said I want to talk about three things,
Kwa sababu nimesema nataka kuongea juu ya mambo matatu
which are the evidence of the baptism of the Holy Ghost in a believer,
ambayo ni thibitisho ya ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa mwaminio,
the evidence indwelt by the Spirit,
Ishara ya kwamba, thibitisho ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako,
One of them is having a changed life.
Moja yake ni kuwa na maisha ambayo yamebadilika.
Because the Holy Ghost brings a definite change.
Kwa sababu Roho Mtakatifu analeta mabadiliko mara moja.
And he changes your former desires,
Na anabadilisha yale ambayo ulikuwa unatamani,
and your entire desire now becomes Jesus Christ.
na yale ambayo unatamani sasa inakuwa ni mambo ya Yesu Kristo.
That is why in another message called The Future Home,
Posta katika ujumbe mwingine ile makao ya baadaye, ndugu wetu Branham anasema
Brother Branham says, the process of birth is in three steps:
ya kwamba hatua za kuzaliwa ni tatu.
water, blood, and spirit.
Kuna maji, kuna damu na kuna roho.
Justification,
Kuhesabiwa haki, sehemu ya maji, kutakazwa sehemu ya damu,
the water stage, sanctification, the blood stage, and the baptism of the Holy Ghost, which is the life stage.
na ubatizo wa Roho Mtakatifu ambao ni ile uzima.
And he says, when you get the baptism of the Holy Ghost,
Na nabii anasema wakati unapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu,
the Spirit of God comes experience,
Roho wa Mungu anakuja na njia ya moto
and he takes the world out of you.
na anararua dunia na iondoa ndani yako.
He tears the world out of you.
Anaondoa dunia kutoka ndani yako.
He annihilates the old nature,
Anamaliza kabisa ile asili ile ya zamani,
asili ya kale, and he renovates you.
na anakufanya upya.
You become a new creation.
Unakuwa kiumbe kipya.
And your desires change. Hamu zako zinabadilika.
Na hamu zako zinabadilika.
So that is one of the evidences of being indwelt by the Spirit of God.
Hiyo ndio moja ya thibitisho ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
Another evidence of being indwelt by the Holy Spirit
Thibitisho nyingine ya kuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako
is that you become the manifestation of the word allotted for your age.
ni wakati unakuwa madhihirisho ya neno ambalo limewekwa na siku yako.
You become a living epistle read of all men.
Unakuwa barua ishio ambayo inasomwa na watu wote.
Not an intellectual believer,
Si mwaminio wa kiakili, lakini barua ambayo inaishi.
but a living epistle. This means that you become the manifestation of the word of God for your age in living form.
Hii ni kumaanisha unakuwa madhihirisho ya neno la Mungu la siku yako kwa njia ya kuishi.
Because there is no way the word can be alive without the Holy Spirit.
Kwa sababu hakuna ile njia neno linaweza kuwa hai bila Roho Mtakatifu.
When the word is made alive in the believer,
Wakati neno linafanywa hai kwa mwaminio, hiyo ndio thibitisho
that is the evidence that this particular believer, this brother and sister, is indwelt by the Spirit of God.
ya kwamba mwaminio huo, ndugu huyo ama dada huyo, Roho Mtakatifu anaishi ndani yake.
Because the Holy Spirit is the one who gives life to the Word of God.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anapeana uzima kwa neno la Mungu.
Here is where the prophet told us,
Hapa ndipo nabii alituambia
many believers have intellectual faith.
ya kwamba waaminio wengi wako na imani ile ya kiakili, wanaamini neno,
They believe the word, but that word has never been quickened.
lakini neno hilo halijawahi kufanywa hai ndani yao.
But when the Spirit of God comes upon the same word you believe,
Lakini wakati Roho Mtakatifu anakuja chini juu ya lile neno ambalo umeamini,
then that mental faith becomes spiritual faith.
imani hiyo ya kiakili inakuwa imani ya kiroho.
The preacher Charles Finney,
Mhubiri Charles Finney
who was one of the best preachers in the history of the New Testament church,
ambaye alikuwa mmoja wa wale wahubiri wazuri sana katika historia ya Agano Jipya,
and a man whose converts never backslid,
na alikuwa ni mtu ambaye hakuwa anarudi nyuma,
and he even had more success than the messenger of that age, John Wesley.
na hata alikuwa na mambo ambayo alifaulu hata kuliko mjumbe wa wakati huo John Wesley.
He had been preaching before he got the Holy Ghost.
Alikuwa anahubiri kabla ya kupokea Roho Mtakatifu.
And there were some sisters in his church
Na kulikuwa na wanadada katika kanisa lake
who saw he was a true man of God,
ambaye waliona ni mtume, walikuwa ni mtumishi wa ukweli wa Mungu, lakini wakaona hakuwa na Roho Mtakatifu.
but he did not have the Holy Ghost. So they were praying for their pastor to get the Holy Ghost.
Kwa hivyo walikuwa wanaombea mhubiri wao apokee Roho Mtakatifu.
When he got the Holy Ghost,
Na wakati alipokea Roho Mtakatifu
he had great success.
alikuwa na kufaulu kwingi sana.
He still preached the same sermons,
Alihubiri tu zile jumbe alikuwa anahubiri,
and they pricked people to the center of their souls.
na hizo jumbe zikaguza watu katika nafsi zao.
Sometimes he would just be testing the acoustics of a building.
Saa zingine
He was just testing the sound system in a building,
Saa zingine tu alikuwa anajaribu mitambo sauti katika nyumba,
and there would be nobody there,
na hakukuwa na mtu hapo,
and he would say over the sound system, repent or perish.
na angesema kwa hiyo mitambo, tubu ama uishe.
And sometimes people who are nearby would just fall down
Na saa zingine watu ambao walikuwa hapo karibu tu wangeanguka
and be convicted of their sins and get saved.
na watubu dhambi zao na waokoke.
Yet the man was not even preaching.
Na hata huo mtu sio kuhubiri alikuwa anahubiri,
He was just testing the sound system in a building before the preaching.
alikuwa tu anajaribu mitambo kabla ya kuanza kuhubiri.
You see, he was still preaching the same sermons to great effect,
Alikuwa anahubiri tu hizo jumbe, lakini zilikuwa na nguvu nyingi,
because he was now anointed, he was now quickened by the Holy Spirit.
kwa sababu sasa alikuwa amewekwa hai na Roho Mtakatifu.
Intellectual faith,
Haikuwa sasa imani ya kiakili, lakini ilikuwa ni imani ya kiroho,
it was spiritual faith, because the very word he believed now had been quickened by the Holy Ghost.
kwa sababu lile neno ambalo alikuwa ameamini lilikuwa limewekwa hai na Roho Mtakatifu.
In one place, Brother Branham decided to do this.
Katika mahali moja ndugu yetu Branham alifikiria kufanya hivi, akasema, Mungu anisamehe,
He said, may the Lord forgive me. I want to put Jesus on one side
nataka kuweka Yesu Kristo upande mmoja
and the priest, the Pharisees, on the other side.
na niweke Wafarisi upande huu mwingine,
And you want to compare them to see who has more fruits of the Spirit.
na niwalinganishe nione nani ako na matunda mengi ya Roho Mtakatifu.
And humanly speaking, the priest
Na kuongea kibinadamu, wale Mafarisayo
seemed to have more fruits of the Spirit than Jesus.
walionekana wakiwa na matunda mengi ya Roho Mtakatifu kuliko Yesu Kristo,
Because when you are born, this priest dedicated you.
kwa sababu wakati ulizaliwa hawa ndio walikuweka wakfu.
When your parents had run out of money,
Wakati wazazi wako walikosa pesa,
he is the one who came to save the situation.
hawa ndio walikuja kusaidia.
He is the one who joined you in marriage.
Hawa ndio waliungana na wewe wakati wa harusi.
Where there was a crisis in the marriage, he is the one who came to talk peace to them.
Wakati kulikuwa na shida katika ndoa, hawa ndio walikuja kuwaunganisha, kuwashikanisha.
So the man seems to be full of the fruits of the Spirit.
Kwa hivyo walionekana wakiwa na wingi wa hizo matunda za Roho Mtakatifu.
And then when you look at Jesus,
Na ukiangalia Yesu Kristo,
he whipped people one time.
kuna wakati mmoja alichapa watu viboko,
There is another time he looked at them in anger in Mark 3
na kuna wakati mmoja aliwaangalia akiwa na hasira katika Marko 3
because of their unbelief.
kwa sababu ya kutokuamini kwao,
And he called their leaders blind leaders of the blind.
na akaita viongozi wao wa vipofu ambao wanaongoza vipofu.
So apparently,
Kwa hivyo kama ungeangalia,
it seemed that the priests had more fruit of the Spirit than Jesus.
kulionekana kama hawa makuhani walikuwa na matunda mengi ya Roho Mtakatifu kuliko Yesu Kristo.
But you have to remember these priests rejected the word.
Lakini tukumbuke ya kwamba hawa makuhani walikataa neno la Mungu
And they surrendered Jesus to the Romans for crucifixion.
na wakapeana Yesu Kristo kwa Waroma ili aweze kusulubiwa.
So what seemed to be the fruit of the Spirit there
Kwa hivyo kile ambacho kilionekana kama ni tunda la Roho Mtakatifu pale
was not the evidence of the Holy Ghost.
haikuwa thibitisho ya Roho Mtakatifu.
The evidence of the Holy Ghost is to manifest the word promised for your hour.
Thibitisho ya Roho Mtakatifu ni kudhihirisha neno ambalo limefunuliwa siku yako.
Let us read another and final quotation.
Tutasoma nukuu nyingine ya mwisho,
Then after that, I'm going to read only one scripture and then we wind up.
na kutoka hapo tutasoma andiko moja kisha tumalize.
The message is called Souls in Prison that are in Prison Now.
Ujumbe unaitwa nafsi ambazo ziko kifungoni sasa,
What does he, paragraph 339.
aya ya 339.
And the prophet is talking about that old priest there, the Pharisee,
Na nabii anaongea kuhusu ule mhubiri hapo zamani, Mfarisayo,
the self-righteous.
wale ambao walikuwa na utakatifu wa kujiwekelea.
What does he do when you all have a family argument?
Unafanya nini?
What does he, the priest,
Anafanya nini wakati kuna shida katika jamii?
who comes to you?
Nani anakuja kwenyu?
Who comes, to bring peace when the family has an argument?
Ni nani anakuja kuleta amani wakati kuna faragano katika nyumba?
You are kind old priest.
Ni ule kuhani ambaye ni mpole, ule
Mzee yule. Mzee mtulivu mpole.
mzee mtulivu.
And you have an argument against neighbor over here.
Na kama kuna shida na jirani yako,
And your old kind priest comes and makes you up.
Mhubiri huo mzee anakuja na anatengeneza mambo.
He is a peacemaker in the neighborhood.
Yeye ndiye wa kuweka amani katika majirani,
And he says, you are all children of God.
na anawaambia kwamba nyote ni watoto wa Mungu, hamstahili kufanya hivyo.
You shouldn't do that. So he seems to have a lot of fruit of the Spirit.
Kwa hivyo anaonekana kuwa na tunda nyingi za Roho Mtakatifu, lakini yale mambo anafanya
Yet the things that he is doing, the things that the man is doing,
na haya mambo mhubiri anafanya
can be done by any humanitarian who is not a Christian.
zinaweza kufanywa na mtu yoyote ambaye hata si Mkristo.
A Muslim can do that.
Hata Muislamu anaweza kufanya hivyo,
And he has another God besides the God of the Bible.
na ako na Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Biblia.
Let us now look at Jesus.
Sasa tutazame Yesu Kristo.
This Jesus of Nazareth.
Yesu Kristo huyu wa Nazareth
He tears a thing up. He tears anararua. He tears a thing up, the organization.
alirarua hiyo muungano huo wa madini.
He lambasts your organization.
Alikemea hizo dini.
What does he to do?
Alifanya nini?
Called your priest a blind leader of the blind.
Aliita wa makuhani, viongozi wa vipofu ambao ni vipofu pia.
He called him a snake in the grass.
Akawaita nyoka kwenye nyasi.
He took the sacrifice that God ordained and kicked the tables over
Akachukua sadaka ambao Mungu alikuwa ameweka na akapinduanisha hizo meza
and threw the money out and looked upon them with anger.
na akarusha hizo pesa nje na akawaangalia kwa hasira.
Did you ever see your priest look like that? Did you ever see your priest look like that?
Ushawaiona huo kuhani wenyu wakiwa namna hivyo?
They were even showing that Jesus was a very rough man,
Hata walikuwa wanaonyesha ya kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hasira,
whereas their own priest was a very sweet old man.
na wakaonyesha ya kwamba ule kuhani wao alikuwa ni mtu mzee mzuri sana.
Now, where is the fruit of the Spirit?
Tunda la Roho Mtakatifu liko wapi?
Not by speaking in tongues,
Si kwa sababu ya kuongea kwa ndimi, si kwa sababu ya kuimba katika Roho, si kwa ajili ya kujiunga na kanisa,
not by dancing in the Spirit, not by joining church, not by the fruit of the Spirit,
si kwa sababu ya tunda ya Roho Mtakatifu, ile wanaita hivyo.
so-called. Christian Science can outsmother any of you on that
Wakristo wa science wanaweza kufanya mambo makubwa kuliko hayo,
and deny even Jesus Christ was divine.
na wanakataa kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu.
So what is the evidence of being indwelt by the Spirit?
Kwa hivyo ishara ya kuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako ni gani?
He says it is the word living,
Anasema ni neno likiishi, likidhihirishwa.
made manifest. A man that has got the Spirit of God in him, or a woman,
Mtu ambaye amepokea Roho Mtakatifu wa Mungu ama mwanamke anaishi hilo neno,
lives that word, lives right out in them.
anaishi hilo neno,
The word lives itself in their lives.
neno linaishi katika maisha yao.
That is the heartbeat of the predestinated.
Hiyo ndio kupiga kwa moyo kwa wale ambao walichaguliwa kimbele,
For the word of the Lord comes to them,
kwa sababu neno la Mungu linakuja kwao,
and they are the word to the people. They are the word to the people.
na hawa ndio neno kwa watu,
Written epistles read of all men.
barua ambayo imeandikwa ya kusomwa na watu wote.
In other words,
Na maneno mengine
here is prophecy that God has given for a certain age.
hapa kuna unabii ambao Mungu ameweka katika kizazi fulani, kwa ajili ya kizazi fulani.
Kwa ajili ya kizazi fulani. Those people come forth in their age.
Wakati hawa watu wanakuja katika kizazi hicho,
God makes them to hear the prophecy for their age.
Mungu anawafanya wasikie unabii wa siku yao,
Otherwise, we call it the message of the age.
na hiyo ndio tunaita ujumbe wa siku yao.
And when they believe that word,
Na wakati wanaamini hilo neno, kwa sababu wameamini neno,
because they have believed the word, the Spirit of God comes down
Roho wa Mungu anashuka
and He makes that word alive in their souls.
na anafanya hilo neno liishi kwenye nafsi zao.
And we said the other day,
Na tulisema siku ingine
it's just like the Chinese when they first went to America.
ni kama vile wa Chinese wakati walienda mara ya kwanza huko Amerika, walikuwa watu wazuri sana wa kufua nguo,
They were very good laundrymen, but they could not communicate in the English language.
lakini hawangeweza kuongea lugha ya Kiingereza.
So this is how they entered into a contract with a client.
Kwa hivyo hivi ndivyo waliingia kwenye mkataba na wale ambao walikuwa ni customer, ni wateja wao.
They took a piece of paper,
Walikuwa wanachukua sehemu ya karatasi
which was a bit firm like manila paper,
ambayo ilikuwa ni ngumu kidogo,
and they tore it in a certain way.
na walikuwa wanairarua kwa njia fulani.
They gave you one,
Wanakupatia sehemu moja, unaenda na hiyo sehemu nyumbani, nao wanabaki na sehemu moja.
You go back with that one. He remains with the other piece. And when he washes your clothes,
Na wakati anafua nguo zako,
he fixes that part on your clothes.
anaweka hiyo sehemu kwa nguo zako.
When you come to claim your clothes,
Na wakati unakuja kudai nguo zako, unakuja
you come with the other ticket, the other piece of the ticket,
na hiyo karatasi nyingine,
and then he comes and brings them together.
na anakuja anazishikanisha.
And when they fit together,
Akizileta pamoja zikishikana, anajua ya kwamba wewe ndio mwenye hizo nguo, anakupatia nguo zako.
then he knows you are the owner of the clothes. He gives you your clothes. The Chinese may not have known the English language,
Chinese wangekuwa hawakujua lugha ya Kiingereza,
but that system was even better than writing you a receipt,
lakini njia hiyo ilikuwa ni dhahiri, ni nzuri kabisa hata kuliko kuandikia karatasi, kwa sababu ile haingeigwa.
because that could not be forged. So when we come to the Word of God,
Tukikuja kwa neno la Mungu,
one piece is a prophecy which was meant for that age.
sehemu moja ni unabii ambao ulikuwa ni wa kizazi hicho,
And the other part is the life which comes into the elect of that age.
na sehemu hiyo nyingine ni uzima ambao unakuja kwa wale ambao wameteuliwa.
They are the people who match their prophecy.
Hawa ndio ambao wanalingana na ule unabii.
They are the people who can say that what is in them
Ni hao wanaweza kusema ya kwamba kile kiko ndani yao ni kile ambacho unasoma kwenye maandiko.
is what you are reading in the scriptures. Just like the day of Pentecost,
Ni kama siku ya Pentecost,
when they came onto the streets of Jerusalem
wakati walitokea kule kwenye barabara za Jerusalem na watu wakafikiria wamelewa,
and people thought they were drunk. Peter could say, we are not drunk.
Petro angesema hatujalewa.
This is that which Joel said
Hiki ni kile Yoeli alisema na wale manabii wengine.
and the other prophets. So what was prophesied was one part,
Kwa hivyo kile ambacho kilitolewa unabii ilikuwa ni sehemu moja, na maisha yao wenyewe wakati waliwekwa hai na Roho Mtakatifu
and then their own life, when they were quickened by the Holy Spirit, was the other part of the Chinese ticket.
ilikuwa ndio sehemu ile nyingine ya ile tikiti ya Chinese.
It's just like the rainbow.
Ni kama pia upinde wa mvua.
When we have a manifestation of the rainbow in the environment,
Wakati tunaona madhihirisho ya upinde wa mvua kule angani,
you can never see a full circle. You only see a half arc.
hauwezi kuona mzunguko wote, tunaona mzunguko nusu.
The prophet says the other part is buried in the earth.
Nabii anasema sehemu hiyo nyingine imezikwa kwenye ardhi.
So you only see part, but you don't see the other part.
Kwa hivyo unaona sehemu tu moja, huoni sehemu ile nyingine.
So when you have the scriptures there,
Kwa hivyo wakati uko na maandiko hapo
prophesying something about a certain age,
ikitoa unabii kuhusu kizazi fulani,
you have half an arc.
uko na upinde wa mvua nusu.
The other part cannot be seen
Hiyo sehemu nyingine haiwezi kuonekana kwa sababu imezikwa kwenye ardhi.
because it is buried in the earth. And the earth is you because you have an earthly body.
Na ardhi ni wewe kwa sababu uko na mwili wa dunia hii.
That means when that hour comes,
Hivyo ni kumaanisha wakati hiyo saa itafika na sasa unaishi wakati wako, Roho wa Mungu
and you are now living in your age, the Spirit of God brings to you the half arc which is in the scriptures,
analete nusu hiyo nyingine ambayo iko kwenye maandiko,
the voice of God in your age.
sauti ya Mungu ya kizazi chako.
Then when you believe that,
Na wakati unaamini hiyo sauti,
He brings down the life to confirm that your faith is genuine.
anateremsha uzima kuonyesha ya kwamba imani hiyo yako ni ukweli.
So you have the full rainbow
Kwa hivyo unakuwa na upinde wa mvua wote mkamilifu,
because you can show the scriptures which pertain to you.
kwa sababu unaweza kuonyesha maandiko ambayo yananena kukuhusu.
And here you have a visitation from the Lord.
Na hapa umetembelewa na Bwana, uko na uzima wa huo unabii.
You have the life of that prophecy. You have the two parts of the rainbow.
Uko na sehemu zote mbili hizo za upinde wa mvua.
That is another evidence of being indwelt by the Holy Spirit.
Hiyo ndio thibitisho nyingine ya kuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
When you are manifesting the word of God for your age,
Wakati unadhihirisha neno la Mungu la wakati wako,
you cannot manifest the word unless the Spirit is inside.
hauwezi kudhihirisha neno la Mungu la wakati wako isipokuwa Roho Mtakatifu awe ndani yako.
And when we see the word is alive in a brother,
Na wakati tunaona neno la Mungu liko hai katika ndugu, tunajua, ama kwa dada yetu, hapo tunajua
then we know, or the sister, then we know the Spirit of God is living in this person
ya kwamba Roho wa Mungu anaishi ndani ya huu mtu,
because he is the only one who can make the word alive.
kwa sababu ni Roho wa Mungu tu anaweza kufanya neno la Mungu liwe hai.
And my last point,
Na
jambo langu la mwisho,
jambo langu la mwisho,
to prove or As the evidence of the Holy Spirit.
Kama thibitisho ya Roho Mtakatifu.
The last point to show the evidence of the Holy Spirit
Jambo langu la mwisho kuhusu thibitisho la Roho Mtakatifu katika maisha ya mwaminio
in the life of a believer is actually based on the scripture that we read for this sermon.
ni kulingana na ujumbe na lile neno ambalo tulisoma kwa sababu ya ujumbe huu,
That when the Holy Ghost comes,
ya kwamba wakati Roho Mtakatifu anakuja
He is going to guide you into all truth.
atakuongoza kwenye kweli yote.
When Brother Branham was talking about the Holy Ghost in every age, in the church ages,
Wakati ndugu wetu Branham alikuwa anaongea juu ya Roho Mtakatifu katika kila kizazi,
he talked a great deal,
aliongea pakubwa
pakubwa, about the Holy Ghost being the inside teacher.
ya kuwa Roho Mtakatifu ni mwalimu wa ndani.
One of the best signs that you have the Holy Spirit
Ishara moja, zile ishara nzuri kabisa ya kwamba uko na Roho Mtakatifu ni wakati uko na mwalimu wa ndani.
is when you have the inside teacher. Right now, I'm teaching the Word of God,
Saizi ninafunza neno la Mungu,
but I'm coming to you as an outside teacher.
lakini ninakuja kwako kama mwalimu wa nje.
But the Holy Ghost is supposed to be in you as an inside teacher
Lakini Roho Mtakatifu anastahili kuwa ndani yako kama mwalimu wa ndani,
so that he can take what is going forth here
ili achukue hili neno ambalo linatoka hapa na alifunue ndani ya nafsi yako.
and reveal it in your heart. It's what Jesus said, the Holy Ghost will guide you into all truth.
Hivyo ndivyo Yesu Kristo alisema ya kwamba Roho Mtakatifu atakuongoza kwenye kweli yote, na kweli ni neno la Mungu.
And truth is a word. He will guide you into all truth, and truth is a word.
Atakuongoza kwa ukweli wote, na ukweli ni neno la Mungu.
Let us read our last scripture
Tutasoma andiko letu la mwisho
and then wind up this transmission.
kisha tuweze kumaliza.
In the book of 1 John, the first epistle of John,
Katika barua ya kwanza ya Yohana,
one of the best evidences of being indwelt by the Holy Ghost, chapter 2.
thibitisho ile nzuri moja zile thibitisho nzuri kabisa ya kuwa Roho Mtakatifu anaishi ndani yako,
And this is the third thing I'm talking about.
na hili ni jambo la tatu ambalo linaongea kuhusu
Verse 20 says, 1 John chapter 2.
Yohana, barua ya kwanza ya Yohana
1 John chapter 2 verse 20.
2:20,
Inasema, but you have an unction from the Holy One, and you know all things.
nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua yote.
That unction we are reading about there
Sehemu hiyo ambayo tunasoma hapo
is the Holy Ghost dwelling in your soul.
ni Roho Mtakatifu akiishi ndani ya nafsi yako, kwa sababu Roho Mtakatifu pia ndiye upako.
Because the Holy Ghost is also the anointing. He is the Christ in your soul.
Yeye ndiyo Kristo ndani ya nafsi yako, na yeye ndiye mwalimu wa ndani katika maisha yako.
And he is an inside teacher in your life. And we are going to drop down to verse 27 in the same chapter
Tuteremke hapo chini 27
so that we can see where it puts more weight.
ili tuone mahali ambapo inaweka uzito zaidi.
Verse 27 says,
27 inasema,
but the anointing which you have received of him abideth in you, and you need not that any man teach you, but as the same anointing teacheth you of all things, and that is truth, and is no lie, and even as it has taught you, you shall abide in him.
nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Now you see that is another evidence of being indwelt by the Holy Spirit,
Hiyo ni thibitisho nyingine ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani yako,
that you have the inside teacher.
ya kwamba uko na mwalimu wa ndani.
First of all, he counts as an experience.
Kwanza anakuja kama jambo unapitia ndani yake,
But because people can have many experiences and even be anointed,
na kwa sababu watu wanaweza kuwa na tukio na ujuzi mwingi na hata kuwapakwa mafuta,
would you and even be anointed, and still don't have the Holy Ghost,
na pia wawe hawana Roho Mtakatifu.
that is why we wanted to look at the evidence of the Holy Spirit.
Ndiposa tulitaka tuangalie kuhusu shuhuda, thibitisho za Roho kuwa uko na Roho Mtakatifu.
He is the inside teacher who guides you into all truth.
Yeye ni mwalimu wa ndani ambaye anakuongoza kwa kweli yote.
And when you have the genuine indwelling of the Holy Spirit in your soul,
Na wakati uko na kuishi kwa Roho Mtakatifu kwa ukweli ndani yako,
where He is genuinely living in your soul in the new birth,
mahali anaishi ndani yako kama umezaliwa mara ya pili,
then without any doubt, He is going to lead you to the stature of a perfect man in Christ.
Bila shaka atakuongoza kwenye kimo cha mtu mkamilifu ndani ya Kristo.
He is going to produce spiritual growth.
Atatoa kukua kiroho
And he is going to give increase
na atapatia kuongezeka
so that you can come into that stature of Christ.
ili ufikie kile kimo cha Kristo.
That is the true baptism of the Holy Ghost.
Huo ndio ubatizo wa ukweli wa Roho Mtakatifu.
I know some of us have it.
Najua wengine wetu wako naye
There are many others who are looking for it.
na kuna wengine wanayemtafuta.
And my brother,
Na ndugu yangu na dada yangu,
I would like to encourage you that the true baptism of the Holy Ghost is available.
ningependa kukutia moyo ya kwamba ubatizo halisi wa Roho Mtakatifu yuko.
Even now it is available.
Hata sasa yuko.
Even through this broadcast you can get it.
Hata kupitia ujumbe huu unaweza kupokea Roho Mtakatifu.
Right wherever you are, you can get it.
Mahali popote tu ulipo unaweza kumpokea.
As long as you are a true believer in this message,
Ili hali wewe tu ni mwaminio wa ukweli katika ujumbe huu,
keep under expectation.
kaa ukuwa kwenye matarajio
And He is going to give you the new birth,
ya kwamba atakupatia kubatizwa mara, kuzaliwa mara ya pili,
the genuine baptism of the Holy Ghost.
ubatizo wa ukweli wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah. Praise God. I would like us to pray,
Ningependa tuombe,
and I know we have needs.
na najua tuko na mahitaji.
First of all, the need of the new birth is very crucial to any believer.
Kwanza, hitaji la kuzaliwa mara ya pili ni muhimu sana kwa kila mwaminio, na najua pia una mahitaji mengine.
Then I know we have other needs. Brother James has a challenge and he would like to be remembered in prayer.
Ndugu wetu James ako na changamoto fulani, angependa kukumbukwa kwa maombi,
And all the other sisters and brothers who have challenges here and there.
na wale ndugu zetu wote na dada zetu ambao wako na changamoto hapa na pale, Mungu wetu anaweza.
Our God is able. He is going to come through for every brother and every sister.
Atakujia kila ndugu na kila dada,
He is going to break every fetter,
na atavunja nila zote za shetani,
because Jesus was manifested to destroy the works of Satan.
kwa sababu Yesu Kristo alidhihirishwa ili aweze kuharibu kazi ya shetani.
And he is going to supply every need according to his riches, which are inexhaustible.
Na atatupa mahitaji yetu yote katika utajiri wake ambao hauwezi kuisha.
Shall we pray?
Tuombe.
Our Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you because of the truth of the word. These are the unfailing realities of the living God. We can say with Sister Hattie that this is nothing but the truth. How we thank you because of the revelation of the word of God, the seven seals in this age, because all the truth has been brought out. And we are here, Father God, enjoying the revelation of Jesus Christ, the mysteries of God which have become food to us. This is indeed our food. This is what the eagles are supposed to feed on and come to the full stature of Christ and be ready for the rapture. We want to thank you, Lord, because you have so readily supplied this food and provided it. And help us, Father, to be faithful to this call and to walk according, Father, to the perfect will of your heart. Let every brother and every sister be aligned with you, my Father, in the name of Jesus Christ. We need the new birth, Father, the true baptism of the Holy Ghost. There are many of your children who are seeking this experience. And Father, I want to ask you, Father, in all humility and from the bottom of my heart, to give this wonderful experience to every elect of God, every brother and every sister, our viewers, the elect of God who are watching this broadcast. Give them a genuine experience of the new birth, of the baptism of the Holy Ghost, in the name of Jesus Christ. Come upon their lives, Father, and impart this great gift, the new birth, upon them, my Father, in the name of Jesus Christ. Dear Lord, you can see the other needs which are in the lives of your saints, spiritual needs. I want to ask you, Father, to meet every need in the name of Jesus Christ so that our joy may be full. We also have physical needs, my Father. Sometimes we need money in order to meet our needs. I ask you to supply money and every other need we have in our houses, in our lives, in the name of Jesus. Put forth your hand, Father, to heal the sick and the afflicted in the name of Jesus Christ. And dear Lord, we know there's a pandemic they are calling coronavirus in the world. And you said, Father, when the bride gets to know her position, Satan is going to be powerless before the bride. And how I ask that this pandemic, Father, will be made powerless before the bride in the name of Jesus Christ. That the power of the Holy Spirit in the bride of Jesus Christ, perfect faith is going further to master this circumstance. Because you said perfect faith is a master of every circumstance.
And those who have been touched by this sickness among your children, Father, put forth your hand to heal them and destroy the work of the enemy. We pray for Brother James who has a challenge. I pray that the hand of God is going to come through for him, Lord. And dear Lord, give him the victory over the challenge he is facing this hour in the name of Jesus Christ. And the powers of darkness, Father, which are up against him, I bind them in the name of Jesus Christ. You say that what we bind here, you are going to bind in heaven, and what we lose, you are going to lose, my Father. Those powers of darkness which are persecuting our brother, I bind them in the name of Jesus Christ, and let our brother have the victory for the glory of your name. We thank you and we praise you, Father. Give the victory and the breakthrough, Father, to every child of God. We glorify your name, we honor your name, Father. For we pray in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. So we are very grateful to God.
Tuna furaha, shukrani kwa Mungu,
Even though earlier we experienced a power outage,
hata kama pale mwanzo tulikuwa na shida ya stima kupotea,
but God has given us the victory,
lakini Mungu ametupa ushindi,
because we must always have the victory over the powers of darkness
kwa sababu ni lazima wakati wote tuwe na ushindi juu ya nguvu za giza,
by the power of the Holy Ghost.
kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu.
Have a nice time,
Uwe na wakati mzuri
and may the Lord rejoice your heart.
na Mungu aweze kuleta furaha kwenye nafsi yako.
Kuleta furaha. Shalom.
Amani.